Mimi naitwa Idi Ramadhani Salimu Mbaga. Siku hiyo ya tukio mimi nimetokea zangu mjini nikaja hapa kuja baada ya kugaa nilichokibeba kwa watoto wangu, mtoto wangu mmoja kike sijamuona. Nikawa nauliza mama P, mtoto yuko wapi? Mtoto yuko wapi? Akaniambia watoto wako huko wanacheza. Sasa mimi moja kwa moja akili ikanituma mtoto haonekani, wenzake wote wapo. Wenzake wote wapo. Nikaondoka nikaenda chooni. Kufika chooni natingisha mlango ufunguki. Nikaita pi pi pi. Nikaa nasema ah. Nikachungulia kuna kitundu cha kitasa. Nikaona kuna mwanamume, nikaita mama P, mtoto yuko chooni na mwanamume. Hebu njoo uone. Akaja kuja mwanamume yuko chooni na ule mtoto. Nilichokifanya pale, tuling'ang'ana kuvuta mlango kwa nguvu. Akafungua, akatoka. Wakati anatoka anapandisha suruali yake, nikamshikilia. Baada ya kumshikilia alianza kuning'ata na kunipiga. Na mimi nikamwambia sikuachii mpaka dakika za mwisho. Akanikata hapa begani na kitu sijui ni kitu gani. Alionikata mimi sijamwachia. Mwisho wa siku watu wakajaa. Mtoto mama mke wangu akamchukua mtoto, kaa anampandisha nguo, mtoto analia. Watu walivyojaa, kelele zikaanza. Kutoka nje alianza kunishambulia mimi na kunikimbiza, na watu wakawa wanashangilia. Mimi nikamwambia mimi sina budi kuendelea kupingana na wewe. Mimi nawahi polisi Central. Nikaondoka kwenda polisi Central. Baada ya kufika kule huku nyuma akawa anaendelea kumshambulia mke wangu. Mimi kufika kule natoa maelezo kidogo, mke wangu akaja na mtoto na mke wa mtuhumiwa. Walivyofika pale, mtoto akachukuliwa na wale askari wa dawati la jinsia, wakamchukua wakamhoji mtoto. Alivyotoa maelezo, mtoto alivyomaliza, kaandikwa PhD, tukaenda hospitali. Hospitali dokta akampima mtoto, majibu yakatoka kwamba mtoto kweli ameharibiwa. Tukarudi polisi pale, tukarudi nyumbani, tukalala kukacha asubuhi. Huyo kucha asubuhi mimi nikaondoka kwenda mjini kwenda kuendelea na shughuli zangu na kupitia polisi pale kufuatilia ile swala. Siku ya kwanza, siku ya pili niko pale kwa CCID tunazungumza, simu inaingia, mke wangu ananipigia simu, nikamwambia vipi? Nikamwambia poa. Kwa wapi? Nikamwambia niko polisi. Akaniambia hapa nyumbani kuna watu umejiunda kikosi kikubwa cha watu hapa wanafanya fujo, wanavunja vunja kila kitu. Nikamwambia CCID, hii simu inayoingia ni nyumbani kunaletwa fujo. Kaniambia yeye, nikamwambia ndio, nikaweka loudspeaker akasikiliza. Nikamwambia basi ngoja, hebu tukate kwanza kikao. Tukakata kikao. Ikatumwa defender ikaja huku, kuja huku kweli fujo ya kutosha. Wananchi hawazuiliki. Na mwenyekiti akiwepo, akiwa anaona wananchi wanaharibu mali. Kutokana na kwamba mwenyekiti mwenyewe ana chuki binafsi. Mke wangu akachukuliwa kwa usalama zaidi, kaletwa polisi. Kufika polisi akashushwa pale, tukaambiwa na askari, jamani, pale nyumbani kwa fujo iliyokuwa pale, msirudi pale, hebu tafuteni mahali pa kwenda kupumzika kwanza kwa hizo siku mbili tatu. Mimi na mke wangu tukashauriana, tukasema hapana, twende wapi? Na maisha yetu ni pale tunaishi pale. Tulimtafuta mkuu wa jeshi la polisi tukampata, anaitwa Mahita. Kufika pale kuongea naye, kasema nendeni nyumbani, chochote kile kitakachotokea mtaniambia. Tunamshukuru. Tulikuja nyumbani na ulinzi mkubwa. Baada ya kufika nyumbani, tumeingia nyumbani, tumekaa jeshi hata dakika 10, akajitokeza mtu, dada mmoja akaja hapo, akawa ameshikilia mafimbo na wenzake, wanataka kuanzisha fujo tena. Bahati nzuri ile defender inakuja inamkuta hapa mlangoni, kakamatwa na wenzake wakapelekwa polisi. Ndio hivyo ilivyotokea. Kwa hiyo tunamshukuru mkuu wa jeshi la polisi Mahita na polisi wake wa chini, tunawashukuru kwa usalama wao mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi tunakaa hapa, watu hawajui, lakini tuna usalama wa jeshi la polisi. Tunawashukuru kwa hilo.
Okay, mwisho kabisa tukiwa tunamaliza, moja kati ya tuhuma ambazo mke wako alipewa ni kuiba waume za watu. Sasa we ni mume wake, hili swala lina ukweli gani? Lakini pia unaliongeleaje?
Hili swala ni la uongo, kwa sababu mimi natoka hapa asubuhi saa 2 saa 3 ndio naondoka Kwenda kwenye shughuli zangu. Kurudi ni jioni saa 1 saa 2. Huo muda ni muda gani anaofanya hivyo? Na nilijiuliza maswali kichwani. Wewe mwanamke unaosema mume wako amechukuliwa, siku gani ulimfumania mke wangu na mume wako? Hakuna. Na wengi wanaoongea na wanaopiga kelele hawana wanaume, ni wanawake wababaishaji, wanaishi kwao makwao. Yaani wengi walikuwa wanapiga kelele hawana wanaume, wamezalia kwao. Kwa hiyo ni ushabiki tu wa wanawake hao kusema hivyo. Na wanaume waliojitokeza kusema kwamba sijui na mimi nishai kuibiwa ni uongo mtupu. Hamna mwanamume ashai kuibiwa. Sana sana anakuja anakunywa, na acha hii simu yangu, kesho nikija naikomboa, nalipa deni lako la pombe yako niliyokunywa, nachukua simu yangu. Basi. Yaani maneno mengi ni ya uongo. Ingekuwa nishaishuhudia tukio kama hilo, mimi naye tungeshaachana. Na ninashukuru Mungu kwa hili, wametuongezea upendo. Tunazidi kupendana zaidi na zaidi na zaidi. Na tutapendana mpaka mwanzo mwisho tutoachana. Na hata familia tunataka kuongeza kutokana na hilo lilotokea. Lakini mwenyekiti zaidi, yeye ndio sosi ya kuona wananchi wanavunja vitu. Kama mwenyekiti ilikuwa anapaswa awazuie, lakini akawa amesimama anaangalia wakifanya fujo na kuvunja vitu. Sosi kubwa ni kwamba yeye mwenyewe mpaka message kwenye simu ya mke wangu zipo anazomtaka. Swala la kusema watu wanatapeliwa, hamna mtu anayetapeliwa. Mtu anakuja anaagiza kinywaji, lete lete, wape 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 wape. Mwisho wa siku bili inatoka, hana hela. Anasema dada China, mimi ninao hii simu yangu naiweka bondi mbele ya wale wenzake walikuwa wanakunywa nao, nipe siku mbili tatu, nikileta hii pesa yako na nikabidhi simu yangu. Anachomoa laini, simu inabaki. Sasa akiona ameshindwa kulipa, anakuja anachomekea kwamba nimeibiwa, lakini hamna mtu aliyoibia. Wewe utaibiwa leo, kesho, alafu wewe unaendelea kuja. Wewe si utakuwa kichaa? Leo usachiwe na kesho usachiwe, uje uibiwe simu, uje uibiwe pochi, unaendelea kuja hapo mahali umewekewa nini? Hiyo ni uongo, ni tuhuma za uongo.